Nepal imeingia katika machafuko makubwa ya kisiasa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z dhidi ya ufisadi, urasimu na marufuku ya mitandao ya kijamii kugeuka vurugu. Polisi walifyatua risasi, watu 31 wakafariki, bunge likachomwa moto na Waziri Mkuu Sharma Oli akajiuzulu. Sasa dunia nzima, hususan India, China na Pakistan, inatazama kwa karibu mustakabali wa taifa hili dogo lililoko kati ya majitu mawili ya Asia. Mnamo Septemba 8, maelfu ya vijana walijitokeza mitaani kupinga ufisadi na marufuku ya mitandao ya kijamii. Polisi walitumia risasi za moto, hewa ya machozi na maji ya kuwasha. Angalau watu 19 waliuawa siku ya kwanza. Siku iliyofuata maandamano yakazidi kuwa makali zaidi. Bunge, ofisi za vyama vya siasa, vyumba vya wanasiasa na hata jengo la vyombo vya habari vikachomwa moto. Idadi ya waliouawa ikaongezeka hadi kufikia 31. Mawaziri kadhaa wakaamua kujiuzulu, shinikizo likazidi na hatimaye Waziri Mkuu Oli akatangaza kuachia madaraka Septemba 9. Waandamanaji sasa wanataka bunge livunjwe, uchaguzi mpya uitishwe, serikali ya mpito watakayoshiriki kuunda na wanaohusika na amri ya polisi kufyatua risasi wafikishwe mahakamani. Historia ya Nepal imejaa harakati za wanafunzi na maandamano. Mnamo mwaka 1951 mapinduzi ya kisiasa yaliangusha utawala wa kifamilia wa Rana, lakini mwaka 1960 Mfalme Mahendra alifuta demokrasia na kuanzisha mfumo wa panchayat bila vyama. Hali hiyo iliendelea hadi 1990 ambapo maandamano ya wanafunzi na vyama vya siasa yaliangusha utawala huo na kuirudisha nchi mfumo wa vyama. Kisha kati ya mwaka 1966 na 2006 vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua zaidi ya watu 10,000 vilimaliza ufalme na kusababisha Nepal kuwa jamhuri mwaka 2008. Kwa sababu Nepal ipo kati ya India na China, kila mabadiliko ya kisiasa yanachukuliwa kama fursa au tishio na majirani hawa wakubwa. Kihistoria imekuwa karibu zaidi na India, lakini uongozi wa Oli ulitegemea zaidi Beijing. Kuondoka kwake kumeibua uvumi kuwa ushawishi wa India unaweza kuimarika tena. Wachambuzi wanasema nchi hii imekuwa ikifanya mchezo wa mizani kati ya India na China na hali hiyo itaendelea. Kuhusu nani atakayechukua madaraka, majina mawili yanatajwa: Sushila Karki aliyekuwa jaji mkuu na anayetajwa kuwa chaguo lenye kukubalika zaidi kitaifa, na Balendra Shah, meya wa Kathmandu, ambaye pia ni msanii wa rap na mwenye mvuto mkubwa miongoni mwa vijana. Nje ya Nepal, mataifa jirani yanafuatilia kwa makini. India huenda ikatumia nafasi hii kuimarisha ushawishi wake, huku China ikihofia kupoteza mshirika. Pakistan, ingawa haina uhusiano wa moja kwa moja mkubwa, mara nyingi hutumia ukaribu wake na Nepal kuikumbusha India kuwa haina ushawishi pekee katika eneo. Wataalamu wanasema maandamano haya si mlipuko wa ghafla, bali matokeo ya hasira iliyochacha kwa miaka. Vijana wamechoshwa na ufisadi, urasimu na kiburi cha wanasiasa. Hali hii inaiweka Nepal katika msururu wa mapinduzi ya vijana Asia Kusini baada ya Sri Lanka mwaka 2020 na Bangladesh mwaka 2024. Kwa hiyo machafuko ya Nepal si ya ndani tu, ni simulizi ya kizazi kipya kinachopinga siasa za zamani na huenda kikaandika upya mwelekeo wa ushawishi kati ya India na China, jambo ambalo dunia nzima inatazama kwa makini.